Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, mambo vipi? Natumai hujambo na unaendelea vyema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni furaha iliyoje kuona baadhi ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine tulitarajia kuona kile tulichokuwa tukikisubiri, lakini pia ni furaha kwa sababu baadhi ya wale waliosema haiwezekani wanapokuja kukiri kwamba ni kweli haikuwa sahihi kwa wao kuzungumza hivyo. Lakini hakuna jambo zuri zaidi pindi ambapo mtu unapoona unadhalilika na kukubali kujisitiri. Wanasema muungwana yeyote yule akivuliwa nguo basi huchutama kuzuia ama kuficha uchi wake. Ni jambo ambalo kiuhalisia tumekuwa tukiona mara nyingi sana. Mtu ambaye unajua huwezi kuficha aibu yako ni jambo ambalo kimsingi linakuwa linazidi kukudhalilisha siku hadi siku, mpaka inafikia watu wanasema oh, fulani tumeshamzoea. Lakini huyu bwana ni mmoja kati ya vijana ambao naweza nikasema kajaribu kutumia uungwana na kukubali makosa yake, lakini pia imekuwa funzo kwa wengine kwamba kuna hatari kubwa sana ya kuusemea moyo wa mtu. Kumekuwa na maneno mengi sana yameibuka katika mitandao ya kijamii, watu wakimshambulia sana Juma Lokole mara baada ya Harmonize na Kajala kuanza kuonekana na picha za pamoja. Of course, kwa nini watu wanamshambulia sana? Ni kwa sababu kiuhalisia yeye alisema haiwezekani kabisa, kamwe haitokuja kutokea kwa Kajala kurejea ama kurudi kwa Harmonize, kitu ambacho kimeenda kinyume kabisa na yale ambayo ameyatenda ama yale ambayo ameyafanya Kajala, kwa sababu hakutaka kutumia moyo wa mtu, hakutaka kuenda kama ambavyo wengine walikuwa na mawazo yao. Alienda tofauti kwa kufuata moyo wake pasipo kujali ni mambo gani ambayo yatajitokeza kwa upande wake, lakini pia pasipo kujali ni watu gani watakaomuona tofauti. Nikukumbushe tu kwamba Juma Lokole, Baba Levo na asilimia kubwa ya Wasafi Classic Baby followers walikuwa na uhakika mkubwa kabisa kwamba yale yaliyofanyika awali basi anaweza kumfanya Kajala asirejee kwa Harmonize. Lakini juhudi ya Harmonize, mwamba aliamua kukomaa, kutumia nguvu yake, mali zake, lakini pia na watu ambao wanaamini yeye wangemsaidia kupata msamaha wa Kajala, na mpaka alipofanikiwa. Sasa baada ya kuanza kuonekana picha za pamoja, ndipo maneno mengi sana akaanza kumwattack na kumsema vibaya sana Juma Lokole kwamba umeaibika, ni aibu kwako, mbona Kajala amesharudi, ulijiapiza kabisa, na mambo mengi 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 ambayo alishayafanya. Lakini pia wengine wakasema sasa sidhani kama unaweza ukawa na nguvu ya kuendelea katika kile ambacho ulihisi labda ungesimama ama ungesimamia. Na mbaya zaidi ni kubwa kuliko yote pale ambapo Kajala hakutaka kulea tena, akaamua kumblock moja kwa moja katika mitandao ya kijamii, yani hakubakisha simu yoyote. Maana alimblock Instagram, yeye akaja akaimba sana kwamba sawa, wewe umesha ni block Instagram, mimi nitaenda kukublock na kumalizia WhatsApp na Snapchat. Lakini pia Juma Lokole akaongeza neno moja kwamba najua yakikufika utanirudia tu, kwa sababu mimi kama ndo kontawa wake hivi, kwamba jambo lolote likimtokea linapomfikia basi ni lazima arudi kwa Juma Lokole kwa mara nyingine tena, ili yeye ndiye aje kulisuluhisha ama yeye aje ampe moyo na mambo mengine kama hayo. Lakini pia akaendelea kwamba wale wote ambao uliwatumia ama ambao walikuwa unawaona sasa wanakuchekea ni wale ambao ndio waliotumika zaidi kukubeza kipindi makubwa yalipokufika hapo awali, jambo ambalo Juma Lokole ni kama alikuwa anatafuta sehemu ya kujificha, sehemu ya kujitetea mara baada ya kuumbuka vibaya mno na kile alichokuwa anakisema awali. Lakini bado ameendelea kusimamia msimamo wake. Alisema yeye hajapata hasara yoyote, wala yeye hajaaibika kwa namna yoyote ile, ila aibu kubwa inabaki kwa Kajala ambaye kiuhalisia ndiye ambaye alifanyiwa matendo hayo. Sasa usiku wa kuamkia leo bwana, mara baada ya kutangazwa kwa siku ya kuvalishana pete ya uchumba kati ya Harmonize pamoja na Kajala na kualikwa na baadhi ya watu maarufu ambao wamethibitisha uwepo wao wakiwemo kina Mwijaku, Dr. Kumbuka, watu muhimu kama vile kina meneja, I mean mkurugenzi na mmiliki wa E Medias ambao ni EFM pamoja na TVE nikimaanisha Majizo, na watu wengine wengi kutoka Konde Music Worldwide ambao kiuhalisia wamepata mwaliko wa kwenda kushuhudia tafrija kubwa kabisa inayofanyika pale Serena Hotel, ambayo hii inaenda kuhusishwa na moja kwa moja na ile zana ama na ile nguvu ya Bwana Harmonize kumrejesha ama kumrudisha mpenzi wake Kajala Frida ama Kajala Masanja, kitu ambacho wengi hawakukitarajia. Sasa ni furaha iliyoje kwa sababu anaenda kurejea. Sasa Juma Lokole ameamua kukiri wazi kwamba kwanza aliweka video ambayo alizungumza awali juu ya kwamba Kajala hatorudia, yeye akitorudia anaweza akasema ni mimi, kwa sababu alisisitiza kabisa kwamba mimi Juma kurudi kwa Harmonize labda nife, lakini si saizi bwana, mimi siko tayari kurudi kwa yale aliyonifanyia, haiwezekani kabisa. Akaweka hiyo hiyo video yeye mwenyewe Juma Lokole, alafu akashare na baadhi ya maneno ambayo amezungumza na ameweka wazi kabisa kwamba nimezalilika mimi, nimezalilika vibaya mno, na amekubali kabisa kwamba ile ni kweli ni aibu kwa upande wake, sivyo? Kwa maana hiyo basi teknolojika katika ile hali ya utu uzima ni kwamba ni kuomba radhi tu indirect, kwa sababu tayari ameshakubali kwamba kadhalilika. Unajua mtu mzima hata akifanya kosa mara nyingi huwa tunawaona si watu ambao wanakili moja kwa moja, badala yake hutumia njia tofauti tofauti, hutumia hekima sana katika kuomba radhi, na kama alivyosema wataalamu wa mambo kwamba hapa Juma Lokole anajaribu kukubali ama kutuaminisha Watanzania kwamba ni kweli alikosea na moyo wa mtu hausemewi hata siku moja. Watu wengi sana wamesema hivi, Juma Lokole ana akili gani kuusemea moyo, halafu mbaya zaidi anausemea moyo wa mwanamke, mwanamke ambaye ni mtu mzima, lakini pia ana maamuzi yake. Utausemeaje? Utamwambiaje? Hawezi kurejea sijui wapi na wapi, inakuwaje? Na kwa nini awe na wivu zaidi? Sambamba na hilo, moja kati ya marafiki zao mwingine ni Agrey ambaye stori zake sio nzuri sana mtaani, lakini yuko karibu sana na Kajala. Yeye ameendelea kuungana na Kajala huku akisema atamfuata popote atakapokuwa na atafuata maamuzi yake yoyote yale. Yeye kapitishiwa shukrani kwa sababu amemtagi na kumwambia anashukuru kwa uwepo wake rafiki yake wa muda mrefu Agrey, na anaendelea kumshukuru kwa kuendelea kusimama na yeye kuwa upande wake milele. So hongera Juma Lokole kama umeshatambua kwamba umedhalilika na umeaibika. Nadhani ama naamini kwamba kupitia hili basi wengine pia watajifunza kwamba si vema sana kuusemea moyo wa mtu hata kama una ukaribu naye kiasi gani. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, pamoja na kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Lakini sambamba na hilo pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.